Hapa kwa ajili ya muhtasari wa yale yaliyotokea wiki nzima kwenye ibada ya Prophet Clear Malisa.
Ndio.
Kama ambavyo unajua Malisa baba yake wa kiroho Passion Java ambaye anaishi Marekani yuko hapa na amekuja hapa kwa mwezi mzima. Nadhani leo ndio itakuwa ndio ibada ya mwisho ya kwake kuhudumu pale Kingdom Ministry ya kwa Clear Malisa. Sasa kuna mengi ambayo yamejiri katikati. Nataka nikupe afu baadaye nikupe sehemu ambayo mtumishi wa Mungu Prophet Java aliweza kufanya kuhubiri na kuprofess kwa watu. Lakini mimi kuna vitu ambavyo nimevipenda ambavyo vimefanyika kwa prophets. Cha kwanza nilichokipenda ni namna ambavyo mtumishi wa Mungu aliguswa na vitu viwili. Kuna bibi ambaye alikuwepo pale kwenye ibada hizi katikati, ibada za katikati hapa. Wakati anahubiri akaprofesa, akamwangalia yule bibi akasema, huyu bibi ndani mwangu nasikia sauti kiniambia ni mtu ambaye anampenda Mungu, nataka nipande sadaka kwenye maisha yake. Sasa unajua ukisikia sadaka sisi kibongobongo tumezoea laki au laki mbili. We acha kabisa. Acha kabisa. Nataka nikupe kipande cha kwanza cha huyu bibi ambacho alimuongelea, alafu nataka nikupe kipande cha ibada nyingine iliyofuata cha huyu bibi kilichotokea. Hebu tutazame hapa cha kwanza. Bibi hapa.
Prophesy the gaffer.
Come. I went out, I left my hotel
Nikaenda kwenye hoteli yangu
without my wallet.
bila wallet yangu.
But the Lord is ministering to me to bless this lady with 1,000 US.
Lakini Bwana ananihudumia kwamba nimbariki huyu
Prophesy. Gaffer. Prophesy.
na dola 1,000 za Kimarekani, nimbariki huyu mama.
How much is 1,000 US here?
Dola za Kimarekani 1,000 ni ngapi?
I'll give you 2.5 million tomorrow.
Nitakupa 2,500,000 siku ya kesho.
She loves God too much.
Anampenda sana Mungu.
She loves God too much.
Thank you, Lord.
Anampenda sana Mungu.
Thank you, Lord.
Asante
Thank
I like her heart.
Mungu.
you, Lord.
Napenda sana moyo wake.
Therefore, God will bless you
Oh, you are the universe.
Na mkono wa Mungu utakubariki
You are my husband.
with more and more and more and more.
You are my master.
zaidi na zaidi na zaidi.
It is done.
Imekuwa inua,
Prophesy, Gaffer.
Everyone, lift your hands.
kila mmoja inua mikono yako juu.
Close your eyes. Close your eyes.
Funga macho yako, funga macho yako.
Everybody, close your eyes.
Kila mmoja funga macho yako.
I speak as a prophet,
Natamka kama nabii na natangaza juu ya maisha yako
and I declare over your lives a true prophetic blessing.
baraka za kweli za kinabii ziwe juu yako sahihi.
Let it rest upon you right now. The prophetic I carry, let it be upon you right now.
Baraka za kinabii ziwe juu yako sahihi.
I make a prophetic declaration.
Ninatangaza unabii,
And I speak this blessing.
ninatamka baraka
Let there be a turnaround in your life.
iwe mgeuko juu ya maisha yako.
I prophesy. Tonight you will see angels.
Mafanikio, pokea maono
Visions will appear in your dream.
na utapokea ushindi,
Anointing will increase in your life.
na upako utaongezeka kwenye maisha yako kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
And begin to pray. Everybody begin to pray. Pray, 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 pray.
Kila mmoja anza kuomba, anza kuomba.
Everybody raise your voice and pray.
Kila mmoja inua sauti yako na uanze kuomba.
Continue to pray, continue to pray, continue to pray.
Haya, hicho huyo bibi aliambiwa hicho kwamba nitaondoka bila waleti yangu, nataka nikubariki. Sasa ibada iliyofuata ndio alienda kumpa hizo pesa. Hebu tutazame hapa huyu baba wa kiroho wa Prophet Clear Malisa, Prophet Java akimkabidhi hizo hela.
Huyo mama aje hapa.
The $2 million mama.
Ile milioni 2 ya
Yeah. We are Twaba. We are Kingdom Embassy.
Prophesy.
Do you want it in shillings or in US dollar?
unataka katika shilingi au katika dola hii?
Yesterday, those people that were not here, I was prophesying here.
Wale ambao hawakuja siku ya jana, nilikuwa na tabiri hapa.
And the Lord says, give her $1,000.
Na Bwana akasema nimpe milioni 2 na mbariki.
Bless her life. She has been faithful to God.
Amekuwa mwaminifu kwa Mungu na Mungu anamkumbuka sahihi.
And God is remembering her now. Whenever we do things, God will always remember you.
Chochote tutachokifanya, Mungu atakukumbuka tu daima.
Wow.
Do you want in US dollar or in shillings?
Unataka katika shilingi au kwenye dola?
You want US?
Unataka US?
Not shillings.
Sio shilingi.
Okay, put back the shillings.
Weka hii shilingi uirudishe.
Let's give it the US dollar.
Tumpe katika dola.
Yeah!
Prophesy.
Mr. President,
The gaffer.
Yes, sir.
the cover.
I decree and I declare.
I receive.
Ninatangaza na kuhalalisha.
May money come to you.
I receive.
Pesa zije kwako.
May money come to you.
I receive.
Pesa zije kwako.
I declare money coming to you.
I receive.
Pesa zije kwako.
I am a warrior, a Christian warrior.
Christian warrior with the weapon
I am a warrior, hey, a Christian warrior, with the weapon on my right hand. I am a warrior, a Christian warrior, with the weapons on my right hand.
Papa is confirming. Papa.
1, 2, 3,
2, 3,
I connect.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
God bless you.
Mungu akubariki.
Brother!
I bless your family.
Ninakubariki familia yako.
I bless your future.
Ninabariki ubadaye wako.
In the mighty name of Jesus we pray.
Kwa jina kuu la Yesu tunaomba.
Amen and amen. Woo! Ha ha ha.
Okay. Samu, umeona na umeona kile ambacho kimetokea.
Kwa nini bibi amemsumbua prophet?
Kwa nini amemsumbua kivipi?
Bibi amechukua dola.
Sawa.
Tanzania tutumia hela kwenye shilingi.
Sawa.
Prophet alikuja na mkwanja wa shilingi.
Sawa.
Akataka kumpatia 2.5 million.
Ndio.
Bibi akasema hapana, nataka nipewe dola.
Ndio. Ndio.
Hela ikabadilika pale, prophet akakusanya kusanya na wallet yake nini?
Ndio.
Akakusanya akapata dola 1000.
Ndio.
Alafu bibi atazichukua zile dola 1000, anaenda kuzichange ili azitumie katika ile.
Ndio. Ah, kaka, dola inakichenchika ukienda kuichange dola inaongezeka kidogo kaka.
Hapana.
Hamna.
Piga mahesabu hapa. Sasa tupige mahesabu.
Sawa tupige, lakini hata mimi sasa, hata ingekuwa ni mimi sasa ningeomba dola, nisingeomba T shillings.
Ngoja kupigia hapa hesabu.
Ingeongezeka kidogo sana. Dola inaweza kama siku gani unaenda kuchange dola?
Dola sasa inajulikana kutokana na corona inaishia wapi?
Kwamba inaishia wapi? Kweli?
Ndio nakwambia sasa.
Yaani unataka sasa, unajua ingekuwa milioni, hebu tupige mahesabu ingeongezeka shilingi ngapi?
Hata kama ngoja kwa hesabu ya leo nakupigia hapa.
Kwa hesabu ya leo.
Ingeongezeka shilingi ngapi uone?
Sawa, tuone kwa hiyo.
Huo muda huo wa bibi kwenda na nauli yake ni bora tungechukua pale nani?
Ndio, Sawa, cheki hapo. Sasa dola inaweza kuwa imepanda, huwezi jua ya Mungu mengi.
Dola to shilling leo 2324.
Sawa. Leo
324.
2324.
Aha.
2324. Na kariri hapo.
2300 tena wanaja kupiga mahesabu mengi.
324. Sawa.
2324 mara 100 mara 1000, si ndio?
Sawa. Ndio. Mara 1000. Ndio.
Milioni tatu na laki, milioni 2 na laki tatu.
Sasa ingekopo shilingi ingekuwa milioni 2 kamili.
Alikuwa anampa milioni 2 na laki tano.
Ah, milioni 2 na laki tano.
Yes.
Kwa ni shillings?
Yes.
Alisema vile?
Kasema baba.
Okay. Kwa hiyo ina maana itakuwa imepungua kidogo pale. Ah, labda bibi hajawahi kushika dola. Yote inawezekana. Sasa okay, nilichokipenda zaidi ni kwamba Prophet Java anafahamika kwa, unajua ni kijana by the way, alafu anasema yeye ni prophet ambaye anajitaga yeye ni nguli, yani ni Mungu amempa hiyo karama ya kuprofess kwa watu wengi duniani. Mimi nachopenda ni kijana kwa sababu hata the way anavyo dress. Hapa ibada ya kwanza hii ya wiki iliyopita na mbili za dress suit vizuri. Ibada iliyofuata sasa ambayo alikuwa anampaka mafuta pia Malisa, lakini pia aliprofesa kwamba ninaona unakuwa na TV lakini utaenda kuwa ni mhubiri mkubwa kwenye nchi ya Tanzania. Yaani aliona hicho, lakini pia nilipenda ambavyo Pastor Tony Kapola alikuwepo kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu ambaye, na mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, inawezekana ukawa unajiuliza leo ndio ibada ya mwisho, na alisema leo ndio ibada ambayo atapaka watu mafuta mmoja mmoja. Yaani mmoja mmoja, kanisa zima, haijalishi wamekuja maelfu mangapi. Alisema atafanya hivyo. Nataka nikupeleke kwenye
Wameweka mlango wa kutokea mambo ya mafuta hapa.
sasa kupaka mafuta sini ile tu chapu papu.
Ile chapapa so hapana, hapana.
Okay. Nadhani kukanyaga.
Tukatazame hapa sehemu ndogo tu ya ibada ambayo Mungu akimpaka mafuta, lakini pia sio kumpaka, yani ni kama kumbariki na kwamba nimeona Mungu akikukuza kwenye huduma yako kwenye taifa hili.
Alipaka mafuta crema alisi. Okay.
Lakini pia Pastor Tony Kapora ambaye yeye ibada yake iko Morogoro. Wakati tulikuwa na interview hapa nilizungumza kusema nitakuja kuzungumza kuhusu Tony Kapora. Tony Kapora alifunga safari kutoka Morogoro. Kumbuka ni mtumishi wa Mungu. Amekuja kwenye ibada ya Prophet Java. Alipofika kwa Java, Java mfahamu. Alipomwangalia akasema nataka nizungumze na wewe. Najua una kanisa Morogoro. Nimeingia hapa najiona niko ndani ya kanisa. Kanisa kila kitu akamwambia mpaka Kapora akafanya I salute. Nataka uitazame hapa alafu tutarejea tena baadaye.
You see this watch?
Unaona hii saa ni gold tupu.
It's pure gold. It's a real gold.
Ni gold yenyewe kabisa.
And it's expensive.
Na ni ya gari, ni gharama.
But I'm going to give it to you.
Lakini naenda kukupa wewe.
Hey! The Gafa grace, the Gafa way. We are Twabam.
Your time. Your time has come.
Muda wako umekufikia sahihi.
Your season has arrived. You are going to own buildings around Tanzania.
Unaenda kumiliki vitu kikubwa sana Tanzania.
You are going to have schools here in Tanzania.
Unaenda kutanuka hapa Tanzania.
I see you building a hospital here in Tanzania.
Ninaona unajenga hospitali hapa Tanzania.
God is making you a guru in Tanzania.
Mungu anakufanya mtu mkuu sana hapa Tanzania.
Music artists will come to this church.
Na wanamuziki watakuja kanisani.
Leaders of this nation will come to this church.
Viongozi wa nchi hii watakuja kanisani.
I see politicians coming here.
Ninaona watu wa siasa wanakuja.
Artists coming here.
Ninaona watu wengi wanakuja.
Major people coming here.
Watu wa ukuu sana wanakuja nyumbani hapa.
The mighty anointing of God.
Upako mkuu sana wa Mungu unakuja, ni yako kwako hiyo.
It is yours. Come.
Njoo.
Ah, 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 ah,
Prophesy.
ah, ah, yeah.
Yeah!
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah!
Prophesy.
This one is coming to you.
Huyu unakuja, inakuja kwako hiki.
It will complete your journey.
Itakukamilisha safari yako.
And the prophetic blessing I carry
Na baraka za kinabii ninazokibeba
is being poured into your life.
unamwagika ndani ya maisha yako.
From today, your life will never be the same.
Kuanzia usiku wa leo maisha yako hayatakuwa kama yalivyo tena.
Every pain is being rewarded.
Kila maumivu yanatoweka.
Every cry shall be a cry of joy.
Kila ukame unakuwa ukame wa furaha.
The glory of Jehovah, the anointing of Jehovah, the power of the Holy Ghost is coming upon your life in the mighty name.
Na upako wa Jehova, nguvu ya Roho Mtakatifu unakuja juu ya maisha yako sahihi kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Prophesy.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Then we go to another realm now.
Ngoja niende kwa mtu mwingine.
Worship make God to release.
Kumwabudu kunamfanya Mungu aachilie.
The Bible says, call unto me
Biblia inasema niite mimi
and I will answer you.
na nitakuitikia.
So people called God and God answered them.
Kwa hiyo watu wakamuita Mungu na Mungu akawaitikia.
And the people began to celebrate.
Na watu wakaanza kusherekea.
God have answered.
Mungu amejibu.
And they waited for the answer.
Na walikuwa wanasubiri majibu na jibu halikuja.
It didn't come. So they went back to God and said, God, explain.
Mungu anapoelezea kwamba atajibu,
You said you will answer. And God says, Jeremiah 33 verse 3.
na Mungu anasema Yeremia 3, niite mimi nitakujibu.
Call unto me and I will answer. How?
Vipi?
It's 10,000 US dollars.
Ni dola 10,000.
This is golden phone.
Hii ni dhahabu.
God bless you. This is a golden phone.
Hii ni simu ya dhahabu.
It's not covered by gold. It's made by God.
Haijawekwa, imetengenezwa kwa dhahabu.
How much in shillings?
Ni katika
20 million shillings.
ni milioni 20.
I'm showing you.
Na kuonyesha tu, asiendi kukupa.
I am not giving you. Take your seats.
Unaweza ukaketi.
So when you pray, God does not give you, He shows you.
Ukiwa unaomba, Mungu hakupi, anakuonyesha.
That's why in your dream, you saw a wedding, but you are not married right now.
Ndio maana ndani ya ndoto zako umeona harusi, lakini haujaolewa mpaka sasa.
In your dream, you drive a Rolls Royce, but you don't have a car right now.
Ndani ya ndoto zako unaendesha gari, lakini hauna gari mpaka sasa hivi.
In your dream, you have a house, but right now, you don't have a house because God is showing you.
Ndani ya ndoto zako una nyumba, lakini saa hii hauna nyumba, kwa sababu Mungu anakuonyesha.
Bishop is able to give his pence,
Bishop anaweza kukupa suruali yake,
Yeah, yeah.
but
lakini
he is not willing.
hataki.
He already ran away because he is not willing.
Ameshakimbia tayari, kwa sababu hataki.
He is able.
Anaweza.
Are you willing?
Unataka? Hapana.
There are things that no matter how much you pray, God, you will never will to do it.
Kuna vitu hata uombe kiasi gani, Mungu hatotaka kufanya.
If you pray to curse me, you are wasting your time.
Ukiomba kunilaani mimi, unapoteza muda wako.
If you pray to stop Malisa, you are wasting your time.
Ukiomba kumzuia Malisa, unapoteza muda wako.
If you pray to stop Kingdom Embassy, you are wasting your time.
Ukiomba kuzuia Kingdom Embassy, unapoteza muda wako.
You can't stop us.
Hauwezi kutuzuia.
We are unstoppable.
Sisi hatuzuiliki.
Poverty can't stop us.
Maskini hautuzuii.
Gossip can't stop us.
Umbea hautuzuii.
Problems can't stop us.
Matatizo hayatuzuii.
We are prophetic.
Sisi ni wanabii.
We are blessed.
Sisi tunabarikiwa.
We are anointed.
Sisi tumepakwa mafuta.
We are warriors with the weapons
Sisi ni washindi. Tuna silaha
Yes.
in our right hands.
Yes.
kwenye mkono wetu wa kulia, na hakuna silaha ya maangamizi juu yako ambayo
Therefore, no weapon formed against you shall be able to prosper.
inaweza kufanikiwa.
Take a seat.
Kaa chini.
I'm about to prophesy blessings, blessings.
Nakaribia kutabiri.
Can I prophesy?
Naweza kutabiri sasa.
Can I prophesy?
Prophesy.
In the name of Jesus, every chain is broken.
Kila minyororo imevunjika
I receive.
In the name of Jesus,
kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
every demon go.
Kila pepo ondoka
Go.
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
I came here to announce the rise of Prophet Clear Malisa
Nimekuja hapa kutangaza kuinuliwa kwa Nabii Clear Malisa
Yeah, yeah.
in Africa. Listen, in Africa, I salute prophets,
ndani ya Afrika. Ninaheshimu manabii na manabii wakubwa hapa Afrika.
great prophets here in Africa. We have Prophet Innocent Java.
Tuna Nabii Innocent Java, tuna Nabii Shepherd Bushiri, tuna Nabii Hope Khoza, tuna Nabii Magaya, tuna Nabii Israel Matthew, tuna Nabii Clear Malisa, tuna Nabii Joshua Montana, tuna Nabii New Eman, tuna Nabii Umetenjo, tuna Nabii Makandiwa, tuna Nabii Passion, tuna Nabii TB Joshua, tuna Nabii Samuel Kakande, tuna nabii na manabii na manabii.
We have Prophet Shepherd Bushiri. We have Prophet Hope Khoza. We have Prophet Magaya. We have Prophet Israel Matthew. We have Prophet Clear Malisa. We have Prophet Joshua Muchena. We have Prophet Newman Elisha. We have Prophet Uebert Angel. We have Prophet Makandiwa. We have Prophet Passion. We have Prophet TB Joshua. We have Prophet Samuel Kakande. We have prophets and prophets and prophets. But I came here today to announce the rise of a prophet.
Lakini nimekuja hapa siku ya leo kutangaza kuinuliwa kwa nabii.
Yes, Lord.
Ah!
Jesus.
Shalamonso.
Rokatabaya.
Shalamanselebo kaparadieka. Shalamonso. Herebedia kushalamande. Ah ha ha. Ah ha. Nemrodabakadabadederebosha. Prophet,
Nabii,
I see a television.
ninaona television, TV,
I see great miracles,
ninaona miujiza ya ukuu, ishara na maajabu.
signs and wonders. Let it come.
Njoo, njoo.
Brabakate.
Ora mamba, kiara mamba, pitsuku tambaye taikapatea. Domblate kiza la hangrikida, suprikidianto, haikone katsima, sa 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 sa, eyukudubuyate tekidibianda star. Gravina cobra di bonsai. Ino Marieda, even the people that are watching,
Hata watu wanaonitazama,
I release impartation of the prophetic in the comfort of your houses.
ninaachilia upandikizo wa kinabii ndani ya nyumba zenu.
Receive the anointing.
Pokea upako huo.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your power.
Pokea nguvu.
There's a lady you are having problem with your pregnancy and they have told the news and bad news.
Kuna mwanamke ana tatizo la mimba.
But the Lord says you shall give birth to in the next 9 days to a baby girl, and you shall call your child Lynn, say, thus says the Spirit of the living God.
Bwana anasema utazaa mtoto wa kike na ataitwa Lize, ndivyo asemavyo Roho wa Bwana.
Prophet, you are going to be a major prophetic voice. I'm ready to anoint everybody.
Niko tayari kumpaka mafuta kila mmoja.
What's written on the t-shirt?
Imeandikwa nini t-shirt hii?
Prophet Clear Malisa, Prophet of Destiny.
Imeandikwa Prophet Clear Malisa,
The prophet of destiny.
nabii wa hatma.
As you say that, prophet, it's your time.
Kauje, ni wakati wako, ni wakati wako.
It's your time. Great miracles.
Miujiza mikuu,
Even the dead will rise.
hata wale wafu watafufuka.
Miracles, signs and wonders will follow you
Miujiza, ishara na maajabu utakufuata wewe
Prophesy.
all the days of your life.
siku zote za maisha yako.
Whoever shall bless you shall be blessed.
Yoyote atakayekubariki atabarikiwa.
Whoever will try to curse you
Yoyote atajaribu
Yes.
will be cursed.
kukulaani atalaanika.
Prophesy.
You have my blessing.
Una baraka zangu zote.
Come, both of you, and sit here.
Njoo wote mketi hapa juu. Leta viti.
Both of you sit here.
Wote mje mkae hapa.
Sit.
Kaeni hapo.
I want everybody to find a special seed.
Nataka kila mmoja apate mbegu maalum
Not to give me, to give the papa and the mama of the house.
kumpa mama na baba wa nyumba hii.
As you give to the man of God, anointing of the prophetic will rest upon you right now.
Unapompa upako wa kinabii utakuwa juu yako sahihi.
Quickly, quickly, quickly.
Haraka haraka.
Don't wait here. Don't kneel down. Give and go back. Give and go back.
Mtolee na uondoke.
Hey, Joshua.
I am a Christian warrior. Oh, I with me weapon, oh, in a right hand. I am a warrior, a Christian warrior. Oh, I with me weapon in a right hand. I am a warrior, a Christian warrior, with me weapon in a right hand. I am a warrior, a Christian warrior, with me weapon in a right hand. I am a warrior, a Christian warrior, oh, I with me weapon in a right hand. I am a warrior, a Christian warrior, with me weapon in a right hand. I am a warrior, a Christian warrior. Can I Prophesy now.
Prophesy.
God is opening a wide, huge door over your life.
Mungu anaufungua mlango mkubwa katika maisha yako.
I see millions that are pending in the spirit.
Ninaona mamilioni ambayo bado yapo katika ulimwengu wa roho yamekwama.
Because I see a company is like an investment. I see S, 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 S.
Kwa sababu naona kampuni. Ninaona herufi S.
And I see a company.
Na naona kampuni.
And I see you leading this company.
Na nakuona ukiongoza hii kampuni.
And I see a business that is breaking forth.
Na naona biashara ambayo inaenda kupenya.
And the month of December is waiting for you.
Mwezi wa 12 unakusubiria.
Professor.
I don't know if you have a company or what.
I do have a company.
Sijui kama una kampuni.
Yes, I do, but the name doesn't start with S. It's El Shaddai.
El Shaddai.
Nina kampuni inaitwa El Shaddai.
God is prospering that company.
Mungu anaifanikisha hiyo kampuni.
And God is blessing you today.
Na Mungu anakubariki siku ya leo.
You are going to break forth like never before.
Unaenda kupenya kuliko mwanzo.
I receive it.
One, do you come to this church?
Unakuja kwenye kanisa hili?
Yes, I do. And this is my partner. Prophesy.
Sema ni muumini wa kanisa hili.
Join hands.
Mshike mkono.
Are you connected with the brown jacket?
Je, mnafahamiana?
Are you friends? Are you father, son? Are you grandfather, grand auntie, grand what? What is the connection? Huh?
Nabii anasema kwamba hawa ni wanaye.
We just want to fix some small, small. Huh?
You can prophesy, Papa. You can help them.
Trouble. Somebody says Zimonyo.
Mtu mmoja aseme Zimonyo.
Zimonyo.
Explain, what is the connection? Because spiritually, he is supposed to sit under you.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hao wanaenda kukaa chini yako.
Is what I see in the spirit.
Ndicho kitu ambacho nakiona katika ulimwengu wa roho.
So I want to understand what is the relationship.
Nataka kuelewa uhusiano uko vipi.
They are worshiping here, and it's not full submission.
Where he is submitted but not fully.
Wanaabudu hapa lakini hawajasubmit moja kwa moja.
Not full. Not like I do to you.
Sio kama jinsi ambavyo mimi nilivyo kwako.
Yes, but they are my sons.
Maybe that's why I see this one giving you tithe now and skip, skip, and tithe and skip, skip, and tithe the other one.
Lakini ni wanangu. Naona kama vile anatoa zaka na bado anaruka zaka na anatoa tena.
But let me talk to somebody who is here.
Lakini ngoja nimwambie mtu mmoja ambaye yuko hapa.
You know I am Zimonyo.
Unajua kwamba mimi ni Zimonyo, bouncer.
But I sit under my father.
Lakini nipo chini ya baba yangu.
I tithe to my father.
Ninatoa zaka kwa baba yangu.
I sow seeds to my father.
Ninapanda mbegu kwa baba yangu.
I bought a Bentley for my father.
Nilimnunulia baba yangu Bentley.
I do great things for my father.
Nafanya vitu vikubwa kwa ajili ya baba yangu.
I learn from my father.
Najifunza kutoka kwa baba yangu.
That's why I'm Zimonyo.
Na ndio maana mimi ni bouncer.
Zimonyo.
Everybody here, whether you do boxing, you do karate, you preach, or you're just a housewife,
Kila mmoja hapa, ukiwa unafanya boxing, au unacheza karate, au unahubiri, au labda wewe ni mke wa nyumbani,
you need to sit under someone who can give you wisdom, knowledge, who can rebuke you, who can direct you.
unahitaji kukaa chini ya mtu ambaye anaweza kukupa hekima, maarifa, ambaye anaweza akakuonya, ambaye anaweza kukuongoza.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Twabalabakate.
Prophesy.
Millions are coming.
Mamilioni yanakuja na yako njiani tayari.
They are already on the way. They are on the way.
Yako njiani.
I receive it.
Aramako si de rivianda ravakaoshekia pai. God will remember you.
Mungu amewakumbuka.
You already remembered.
Na wewe umeshakumbukwa tayari.
Because I already see fire burning in you.
Kwa sababu tayari naona moto uko ndani yako.
Join hands. Do you know each other? Are you friends?
Je, nyinyi ni marafiki? Anasema ndio.
I see fire and I see fire. I am talking of Holy Ghost fire.
Naona moto na naona moto kwako. Naona moto wa Roho Mtakatifu.
Come, let me go deeper on this one.
Njoo, ngoja niende ndani kwa huyu.
I'm not here.
Sipo hapa tena.
I entered in a church.
Nimeingia katika kanisa.
It's not like it's a building or what. I don't know what to call it.
Sio kama jengo, sijui
But
It's unfinished building.
liko katika quality gani.
it's unfinished one.
Yeah.
Ni jengo ambalo halijaisha, anasema.
And I began to see material, white cloth, different colors.
Sure. We paint
Naona vitambaa kama vyeupe.
And I saw a pulpit. It's like a glass pulpit.
Naona madhabahu kama ya
Yes, sir.
It's like dark, it's like black.
kioo. Ni kama nyeusi.
Yes, sir. Exactly.
But it's a see-through black.
Exactly.
It's written life
Yes, sir.
Imeandikwa life
with like gold, gold, gold.
Yes, sir.
kwa maandishi ya dhahabu.
Yes, sir.
I see pillar. I see a pillar here. I see a
Naona nguzo hapa,
Yes, sir.
small pole pillar.
Oh, yes, sir.
naona pia nguzo ndogo hapa.
You are there.
I see it wrapped with cloth.
You are there, sir.
I'm already there.
Yeah.
Nipo kule tayari.
I see a carpet.
Problem.
Naona carpet.
I see a carpet.
Naona carpet.
You are right there.
It's maroon carpet
Carpet la damu ya
Of course, yeah.
with lines.
mzee.
Of course, yeah.
Yellow line, green
Ina
Exactly.
line, blue line.
mistari ya njano.
Yes, sir.
I see you ministering there.
Na kuona ukihudumu pale.
As I'm talking of carpets, I saw fire coming to this one.
Ninapozungumzia carpet, naona moto unakuja kwa huyu.
As I mentioned carpets, huh?
They are selling carpets. They are selling carpets.
Anauza carpet.
He is the one who put the carpet.
Anauza pia carpet.
Prophesy.
Prophesy.
Ah,
The prophetic
Ay, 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 ay.
I am a warrior, a Christian warrior.
My God. Zimonia.
Did you tell me you put carpets?
Uliniambia kwamba unauza
Now,
Are you sure?
makapeti. Anasema hapana.
sure.
Actually, we bought our carpet from his company.
Kwanza tulinunua hizo carpet kutoka kwake.
Yeah. Problem.
With me weapon in a me right hand.
Zimonia.
I see you in this church.
Ninakuona katika kanisa
Yes, sir.
I see people raising money to do the carpet.
hili. Na naona watu wakichanga fedha kwa ajili ya kununua hili carpet.
I see many people blessing, blessing.
Yes, sir.
Nahitaji watu wengi, naona watu wengi wakiwa wanakubariki.
And one of the people that contributed,
Yes, sir.
Na kile ambacho amechangia.
it's called the Somelo, Sameno, Someno, Samoye Mukoi, Mukoi something, Mukoi, Semone something, Semone, Selome, I don't know how to call the name.
Yes, Salome Mokoi.
Mokoye. Who is that?
Yeah, exactly.
Ni nani huyo?
Salome, she's the daughter in the house.
She's a daughter in the church.
Yes, sir.
Ni mwana katika kanisa hilo.
I see her contributing
Yes, sir.
Namuona akichangia
for the buying of the carpet.
Yes, sir.
kwenye kununua makapeti.
And as you go back, go and prophesy over her life.
Amen.
That because of yes standing with you in the church,
Unaporudi katabiri juu ya maisha yake kwamba kwa sababu alisimama kujenga
Yes, sir.
God is releasing the marriage breakthrough.
kanisa na wewe, Mungu anaachilia mpenyo
And
Hallelujah.
wa ndoa kwake,
God is giving her finances double and double.
na Mungu
Wow.
In fact, she gave 50,000 shillings
anamuongezea fedha mara mbili zaidi ya mara mbili.
Wow.
for the buying of the carpet.
Yes, sir.
God is remembering her today.
Mungu anamkumbuka siku ya leo, na Mungu
And God is blessing her today.
Yes, sir.
anambariki siku ya leo
Rapakabasento.
Professor.
Prophesy.
In your church, your church is going to birth a ministry.
katika kanisa lako. Kanisa lako linaenda kuzaa huduma,
Thank you, sir. I receive, sir. I receive, sir.
Because I see Life Chapel. Life
kwa sababu
Exactly, that's the
Chapel.
naona Life
name of the church.
Life Chapel.
Chapel, Life Chapel.
That's the name of the church.
From Life Chapel, I see it birthing Tony Ministries.
Woo!
Naona kutoka hapo
Tony Capola.
And that's my name.
inazaa huduma ya Tony,
Tony Capola Ministries.
That's my name.
na nasema Tony ni jina lake.
Ah! Papa, you are too much. You are forensic.
Tony Capola Ministries.
You are Simonia.